Nisaidie, nitaenda wapi na watoto? Mimi nimenyang'anywa kila kitu, mimi naambiwa nimechuma watoto ndani ya miaka 13. Ninaomba unisaidie, wanasheria popote walipo, ninaombeni msaada wenu mnisaidie. Kwa majina ninaitwa Paskazia Alfred Molel, ni mama wa watoto watatu. Tumeoana na Bwana Remi Felix Tarimo mwaka wa 2014. Tulienda mpaka kwa wazazi kutambulishana kimila. Baada ya hapo tuliendelea kuishi na Bwana Remi Tarimo, lakini hatukuwa na ndoa. Baada ya hapo mwenzangu alibadilika, hatukufunga ndoa. Yaani alilipa tu ile mahari ya kimila, lakini hatukufunga ndoa. Baada ya hapo mwenzangu alibadilika na kuanza kunifanyia vitendo vya ukatili. Amekuwa akinipiga na kuniumiza. Baada ya kuishi ndani ya miaka 2 alibadilika na kuanza kunipiga. Kwa kweli alikuwa ananipiga, nikawa naendelea kuvumilia. Ilifika mahali ananinyonga, anachukua panga ananipiga nalo. Siku zingine akachukua shoti ya umeme akanipiga. Baada ya hapo siku ingine alininyonga, wafanyakazi wakaniamua, maana tuna wafanyakazi pale nyumbani. Kwa kweli nilichukia kile kitendo sana, na akaniahidi akaniambia, naondoka narudi, nikirudi na kukatia shingo chini nitakuzika uko. Kuna sehemu akaonyesha watu akamwambia, mama yenu nitamzika pale nyuma, mkiona tu mama yenu haonekani mtamuonesha kule nyuma, maana nikishaua naondoka. Kwa kweli niliogopa. Nilichukua watoto wangu, ilikuwa saa 4 usiku, nikachukua watoto wangu watatu, nikachukua na bajaji, ndipo niliporejea nyumbani kwetu. Hapo baada ya hapo kufika nyumbani ilibidi nirudi niende dawati. Nilienda dawati Murieti. Bwana Tarimo aliitwa. Baada ya kuitwa Tarimo aliambiwa unatakiwa uanze kutunza watoto. Tarimo alitunza watoto ndani ya wiki 2 tu, sikuona mafanikio. Baada ya kutunza watoto ndani ya wiki 2 nilirudi kule Murieti tena, nikasema sioni matumizi ya watoto. Aliitwa, aligoma kuja. Baada ya kugoma kuja, nikaambiwa niende baraza la usuluhishi. Tulienda baraza la usuluhishi, akaitwa baraza la usuluhishi, akaja kata ya Murieti, akaja. Alivyokuja akaandika maelezo yake. Baada ya kuandika maelezo, tukapangiwa tuende siku nyingine. Tulivyopangiwa kwenda siku nyingine, aligoma. Baadaye akatumiwa summons tena, akagoma. Baada ya kugoma, akapiga simu kwenye baraza la usuluhishi akasema, mpeni barua aende mahakamani, nataka nione mahakama jinsi ilivyo. Huyu mwanamke hawezi kushindana na mimi, mimi ni mtu na pesa zangu. Kwa kweli niliumia sana. Ndipo wazee wakajadiliana hapo, wakanipa barua, wakaniambia niende mahakama ya mwanzo Maromboso. Ndipo nilivyoenda mahakama ya mwanzo Maromboso, kesi ikaanza. Kesi ilianza, tukaenda tukapewa Mheshimiwa Mirigo. Kwa kweli kesi iliendeshwa. Baada ya kuendeshwa, wakatafuta ukweli ulipo na mali tulizochuma. Tulichuma nyumba tatu na vifaa vya ujenzi na vitu vinginevyo viliorodheshwa vyote kwenye hukumu ya mahakama ya mwanzo. Baada ya hukumu kutoka, hakimu alisema kwamba hivi vitu vyote vitatathminiwa na kuuzwa na tutagawana 50 kwa 50, ambaye kila mtu ni sawa, atapewa sawa kwa sawa. Kwa kweli mwenzangu hakuridhika na hayo matokeo, alikata rufaa na kunipeleka mahakama ya wilaya. Nilivyoenda mahakama ya wilaya, kesi ikaanza chini ya Mheshimiwa Marando. Kwa kweli Marando alifunika kila kitu, kila chumo tulilochuma na Bwana Remi Felix Tarimo. Alinionyesha tu kwenye chumo kuwa kuna nyumba moja itauzwa, alafu nigawane na Remi Felix Tarimo, na akanikabidhisha watoto nikalee mwenyewe. Kwa kweli niliumia sana. Baada ya hapo sikukata tamaa, ilibidi nikate tena rufaa mahakama ya mkoa. Nilivyokata rufaa mahakama ya mkoa, kesi ikaanza tena chini ya Jaji Masara. Baada ya hapo tukapangiwa tarehe ya hukumu ambayo ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 7. Tarehe 25 saa 3 kasoro nilipigiwa simu na mwanasheria akaniambia kwamba unatakiwa saa 4 kamili uwepo mahakamani. Kwa kweli nilienda mahakamani. Baada ya kwenda mahakamani niliambiwa kwamba hukumu imetoka.
Hukumu ikasomwa. Hukumu haijabadilika chochote, ni ile ile. Mali tulizochuma ni nyumba moja iuzwe tugawane na mimi nipewe watoto. Wakati tulivyoanza kuishi na Bwana Remi Tarimo, nilimkuta anaishi kwenye chumba kimoja cha mabanzi. Mimi nilikuwa ninafanya kazi katika kampuni ya Best Park iliyoko Sakina kwa Idi. Baada ya hapo ndipo nilipoamua kuacha kazi, nikalipwa pesa ya PPF. Kipindi hicho inaitwa PPF. Nilivyopewa pesa yangu ya PPF nikapeleka nilipewa shilingi milioni mbili, na alafu ingine babangu aliuza sehemu akanigaia shilingi milioni 6. Baada ya hapo nikapata hizo hela, tukaanza kuwekeza, tukanunua kiwanja kingine, tukajenga nyumba ya kuishi nzuri. Baada ya kujenga nyumba ya kuishi hapo, mwenzangu akaniambia hii chenchi iliyobakia tufanye biashara kukodisha vifaa vya ujenzi, maana kwa Mrombo saa hizi ndo pana kucha. Kwa kweli siku sita tuliwekeza kwenye kutafuta kuna ni mali zingine. Tulianza kununua guta la kwanza, tukanunua na mashine za kushindilia za kutengeneza barabara, mbao za lenta, mapipa, vifaa vyote vya ujenzi, mashine za futi compactor na pamoja na rola na majenereta. Ndivyo tulivyoamua kuanza biashara yetu. Baada ya kupata hiyo biashara, Mungu akaweka mkono, biashara ikawa nzuri. Baada ya kuwa nzuri, tulinunua kiwanja roundabout ya CCM. Baada ya kununua kiwanja roundabout ya CCM 2018, ambacho ni kiwanja cha pili. Tulivyokaa kidogo, Mungu tena akatubariki, tukanunua nyumba ambayo ilikuwa inauzwa hapo jirani kwangu kabisa getini. Baada ya kununua hiyo nyumba, mambo mengine yakaendelea, tukaendelea na maisha mengine. Ila mwenzangu ndipo alivyoanza kubadilika. Ombi langu kwa serikali, Mheshimiwa Dorothy Gwajima, ninaomba unisaidie, nimedhulumiwa mahakamani. Marando amefunika haki yangu yote, nimenyang'anywa kila kitu. Mimi nimepewa watoto, naambiwa nilichochuma ni watoto tu. Mahakama ya mwanzo imeonyesha mali zangu zote tulizochuma na Bwana Remi Felix Tarimo. Pia namuomba mbunge wangu Christian Paul Makonda, popote ulipo, ulisema Mungu akikupa kibali ukiingia bungeni utakubali mtu aonewe. Ninaomba Makonda unisaidie, nisaidie, nitaenda wapi nao watoto? Mimi nimenyang'anywa kila kitu, mimi naambiwa nimechuma watoto ndani ya miaka 13. Ninaomba unisaidie, wanasheria popote walipo, ninaombeni msaada wenu mnisaidie. Sina, hamna mtu anayewatunza, napambana mwenyewe na lea watoto wangu. Hajui watoto wanakula, hajui kama watoto wanaenda shule au watoto wanaumwa. Napambana na watoto mwenyewe. Juzi mmoja aliumwa, alilazwa pale St. Joseph, nilipambana mwenyewe. Aliniambia amenipa zawadi, ana pesa, siwezi kushindana naye. Ni kweli mimi sina kitu, mimi ni mama wa sokoni, napambana ndo watoto wangu wale. Naomba serikali nisaidie, Gwajima naomba unisaidie.
Jina naitwa wakili msomi Richard Manyota, ninatokea katika kampuni ya mawakili wa kujitegemea inaitwa Manyota and Company Advocates. Kimsingi siku ya leo ningependa kuzungumza nanyi kuhusiana na mahusiano yanayokuwa yanadhaniwa wakati mwingine kuwa ni ndoa. Kwa mujibu wa sheria yetu ya ndoa, sheria mwaka 1971, sheria yetu inaweka wazi kwamba tuna aina kuu tatu za ndoa. Tuna ndoa za kimila, tuna ndoa za kidini na tuna ndoa za kiserikali. Na ndoa hizi zote tatu zinatambulika kwa mujibu wa sheria zetu. Kimsingi sheria ya ndoa inatambua ndoa za kimila kama moja ya taratibu za ndoa au mahusiano yanayotambulika kisheria kuwa ni ndoa. Ukienda kifungu cha 9 cha sheria ya ndoa kinasema ndoa ni muunganiko wa hiari kati ya mtu mume na mtu mke wenye nia ya kuishi kwa maisha yao yote. Yaani kuna intention ya kuishi kwa maisha yao yote. Sasa kimsingi sheria ya ndoa imetambua sheria za kimila, lakini imeenda mbali ikatambua pia uhusiano ambao haupo kimila, ambao haupo kidini wala haupo kisheria. Kwa mfano kuna haupo kikanisa. Mfano kuna uhusiano wa watu wanaweza kuwa chini ya paa moja kama mume na mke Chukuliwa kama mume na mke na wanajamii wote, na hawajafunga ndoa yoyote, na nikisema hawajafunga ndoa, tafsiri yangu ni kwamba hatujaenda kanisani ama msikitini ama kwenye ofisi za kazi wa wilaya au ofisi za ndoa za kufunga ndoa wilayani. Yaani kuna mahusiano ya mtu mume na mtu mke ambao wameishi chini ya paa moja kwa zaidi ya miaka 2, na watu hao wanapoishi chini ya paa moja zaidi ya miaka 2 na wanajamii wakawachukulia kama ni wanandoa. Hilo ni la msisitizo sana. Wanajamii lazima wawachukulie kama wanandoa. Watu hawa basi wanatambulika katika kile kifungu cha 160 cha sheria ya ndoa kama wako kwenye dhana ya ndoa, kwenye Kiingereza tunaita presumption of marriage. Wanadhaniwa ni wanandoa. Hawa watu wanaweza kupata watoto, hawa watu wanaweza kuchuma mali, na hawa watu wanakuwa na haki kama ndoa zilivyo, lakini katika dhana ile ya kwamba wanandoa. Ni kwa sababu gani ndoa mara nyingi uhusiano huu haunakuwa haujarasimishwa? Tukisema kurasimisha, maana yake kusajiliwa, kuwa na cheti cha ndoa. Utakuta wengi hawana vyeti vya ndoa, ila wameishi miaka 2 na zaidi, wana watoto, wana mali. Sasa sheria inalinda watoto wale wanaopatikana katika uhusiano huo unaodhaniwa kuwa ni ndoa. Lakini pia sheria inalinda maslahi na haki za pande zote mbili kwenye masuala ya mali zinazochumwa na wale wanaodhaniwa kuwa wako kwenye ndoa. Na mali zile zote kwa wanandoa au wadhaniwa wale kwenye ndoa wana haki ya mgawanyo sawa kwa sawa. Mara nyingi tunasema ukisoma kile kifungu cha 114 ijapokuwa cha sheria ya ndoa, ijapokuwa mali itakapopatikana kuwa ni ya ndoa lazima igawanywe sawa kwa sawa, kwa mgawanyo sawa. Na tumeenda mahakama imeongeza baadhi ya misimamo ikisema tuangalie pia mchango wa kila mmoja anapochuma mali. Lakini utakuja kugundua kwamba mali zinazochumwa na wanandoa ambao wako kwenye dhanio la ndoa zina uhalali sawa, kugawanywa kwa wanandoa wale sawa kwa sawa. Hakuna sehemu ambapo sheria inasema basi kwa kuwa hakuna ndoa mali zile basi zichukuliwe na upande mmoja. Kinachotakiwa kuthibitishwa ni mambo makuu mawili. Moja, kuna dhanio la ndoa, lakini la pili, mchango katika upatikanaji wa mali hizo. Na mchango wako unaweza ukawa aina mbalimbali. Wanandoa tunajua mchango unaweza ukawa wa hali au ukawa wa mali, na michango yote hii sheria inaitambua. Ukisoma hicho kifungu cha 114 cha sheria ya ndoa kinaweka wazi michango mbalimbali, joint effort, nguvu za pamoja za upatikanaji wa mali zinaweza ikawa ni sababu za ugawanyaji wa mali asilimia 50 kwa 50 kati ya wale wanaodhaniwa kuwa ni wanandoa. Sheria inasema kwamba mtu mume na mtu mke watakapoishi chini ya paa moja kwa zaidi ya miaka 2 na wakachukuliwa na wanajamii kuwa ni wanandoa, wakatambulika hivyo, wanapaswa kuonekanika wanadhana hiyo ya ndoa. Lakini la pili, sheria ya ndoa imeweka wazi mwanamume na mwanamke wanaruhusiwa hata kama wako kwenye ndoa au dhanio la ndoa kuwa na mali zao binafsi. Yaani maana yake unaweza ukapata personal property, mali ambazo unaweza ukaziandika kwa majina yako. Kwa ushauri wangu, wengine wengi wanaoingia katika madhanio haya ya ndoa ambao hawapo tayari mara nyingi kufunga na kurasimisha ndoa zao kwa kupata vyeti vya ndoa, ni muhimu sana wakawa wanazirasimisha zile mali wanazozichuma aidha kwa pamoja, kwa kuandika majina yao pamoja, au binafsi, kwa sababu sheria inaruhusu kumiliki mali binafsi. Changamoto kama tunaoiona katika swala la dada ni kwa sababu tayari mali ambazo walizichuma kwa pamoja zimechukuliwa kama ni mali binafsi za upande mmoja, lakini mali ambazo wangetakiwa kuwa mjanja kwanza zingeandikwa kwa majina yao kwa pamoja, mikataba yote ya manunuzi ya viwanja, mikataba yote ya manunuzi ya mashine na mali zingine ambazo walizichukua ni vyema zingeandikwa kwa majina yake na majina ya mwenzake. Hii inaondoa zile kurupushani wakati mahakama inahitaji ushahidi. Ijapokuwa lazima ikumbukwe, kunapokuwa kuna dhanio la ndoa na mali zile zinaonekana kuwa ni za upande mmoja, ni vizuri upande wa pili wakaleta mashahidi, si tu karatasi kwa ajili ya kuthibitisha kuchuma kwenu kwa pamoja, basi wawepo mashahidi, labda muuzaji, watu waliokuwa karibu, majirani, kuonyesha kwamba hata huyu upande wa pili tunamfahamu, ni naye ni mmiliki, naye amewahi kuonekana kwenye maeneo haya.
Hii ingekuwa inasaidia sana watu wengi wanaoingia kwenye dhanio la ndoa kuwa na uhakika wa mali zao pale baadaye mambo yatakapokuwa yameibua mtafaruku. Cheti cha ndoa hakimaanishi ndoa iliyo salama. Tunarudia tena, ndoa iliyo salama inajengwa katika uhusiano mzuri kati ya pande mbili, lakini hatukatai kwamba hufika mahali ambapo uhusiano ule unaweza ukafika tamati. Jambo la msingi, watu wanaoingia katika mahusiano ya ndoa ambayo sio yaliyosajiliwa, yani hawana vyeti vya ndoa, ni muhimu kuandika majina yao katika kila mali wanaoipata, kuhakikisha jina lake linaonekana. Hii inasaidia mahakama baadaye kuondoa mashaka ya kuto kushiriki. Atasema nilishiriki katika ununuzi wa mali hii kwani jina langu linaonekana. Kwa sisitiza sana, unapoona risiti, unapoona mkataba, unapoona karatasi za umiliki wa mali, jina lako pia lionekane, uwe sehemu ya mali ile, jihusishe. Lakini uhusiano peke yake pasina ndoa iliyorasimishwa kwa vyeti ni vigumu sana kudai mali ambayo itapatikana katika chumo hilo. Ni ushauri wangu kwamba kila mmoja ahakikishe anapopata mali kwenye ndoa au kwenye mahusiano yoyote, jina lake linahusika katika mikataba ya manunuzi na risiti mbalimbali, ili kuweka ushahidi wa baadaye in case kuna matatizo ya migogoro ya talaka au kutengana.